Basi karibu tena katika ibada yetu. Leo siku ya Alhamisi tarehe 5 Disemba 2019, siku ya tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza, tunaenda kitabu cha Samueli wa kwanza. Tuko kwenye wiki ya 7 ambapo tuko kwenye mlango ule wa 7. Kama utangulizi tu ni vizuri tuwe tunapata ujumbe wa Mungu, sio wa jambo moja la wakati huu, hapana. Tunazoea sauti ya Mungu anasema nini kuhusu kitabu chote hiki na Biblia nzima. Na hiyo nishawahi kuisema jamani, wakati mwingine vizuri tuanze kwa utangulizi kama huo. Lakini kabla tuende kwenye utangulizi, hii somo la leo linahusu nini? Unaweza kusema somo la leo ni kurejea kwa Bwana katikati ya watu wake baada ya watu kujitakasa. Bwana anarejea. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasema pia ni vizuri sasa kwamba tunapokuwa tunasoma Biblia wakati wote neno la Mungu, kuna watu anaenda anachukua mstari mmoja katika mistari yote ya Biblia anaubeba huo, na ndio kwanza ndivyo wanavyofanya walio wengi. Anachukua tu mstari mmoja anauweka kichwani, hasa ule unaomfurahisha. Anaacha ujumbe mwingine wote wa neno la Mungu. Kuna mwingine unakuta anaweza kapenda sura fulani. Watu tulikuwa kwenye sura 13 hivi karibuni ya Wakorintho wa kwanza, mambo ya upendo. Unakuta sehemu kama hiyo labda inampendeza, kwa hiyo anaipenda kuisikia. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo nayo labda ana sura zake maalum anazopenda. Au kuna watu mshasikia watu wanaopenda kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. Zaburi ya ngapi hiyo? 23. Karibu kila mtu anaijua. Yaani pale ambapo Bwana ni mchungaji anakuchunga, sijui nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Unakuta wana sura zao tu maalum. Lakini msomaji wa Biblia anatakiwa kila neno la Mungu limaanishe kitu kwake na liwe zito. Kwa hiyo ni sio sura, sio mstari na wala sio kitabu. Kuna mwingine unakuta anapenda kitabu fulani, mimi bana napenda kitabu cha Zaburi, usome kama nyimbo. Mwingine yaani ukimwambia labda kitabu kama labda Kumbukumbu la Torati kwake sio kitabu muhimu. Hapana, neno lote la Mungu lazima tusome neno lote la Mungu katika muktadha wake mkamilifu. Sasa ndio sababu mara nyingi watu tunapenda tukifika kwenye sura fulani tujaribu kupata muktadha wa sura nzima, ili kusudi tunapokuwa tunasoma tuelewe ujumbe wote. Na ujumbe mtu unaweza kuwa Mungu anaweza kana anaongea leo, lakini ujumbe umeanzia nyuma. Utakumbuka kwamba kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa mlango wa sita ulikuwa ni habari ya taifa la Israeli kwa sehemu kubwa na maadui zao ambao ni Wafilisti. Kwenye sura ya 6 na ya 5 hizo mbili lile sanduku la agano lilikuwa shaondoka, ishachukuliwa. Kwenye sura ya 6 tulipoishia ilikuwa ndo linarudi baada ya kuleta madhara kule. Huku wana wa Israeli ilishachukuliwa, yani maana yake na Wafilisti. Sasa huku wana wa Israeli wapo tu. Sanduku lao walikuwa wanategemea limeshachukuliwa, hawana kitu, hawana chochote. Sasa na mnakumbuka ilitokana na nini? Ilitokana na mwanzo wa kitabu. Ukisoma katika mlango wa 3 wa kitabu hiki, Biblia inasema neno la Mungu wakati huo lilikuwa ni agharabu sana, halipatikani na hapakuwa na mafunuo. Yani kama Mungu alikuwa ameisahau dunia, amewasahau taifa, alikuwa ameisahau taifa lake. Picha hiyo ndiyo iliyoko leo. Leo hii unaweza kusema kwamba dunia ni kama Mungu kama kaiacha. Kama ilivyokuwa wakati wa Samueli ndivyo ilivyo leo. Leo hii dhambi zinashamili, matendo maovu ni kama kuna aina fulani ya utulivu tu. Dhambi zinaenda hazipigwi. Zinatokea hazipigwi. Kwa mfano ukiangalia zamani kusoma wakati wa Sodoma na Gomora walipofanya ushoga, Mungu alileta moto ukawala. Leo hii ushoga unaofanyika duniani ni mwingi kuliko uliokuwa unafanyika wakati wa Sodoma na Gomora, ni kwa miaka mingi sasa imesogea. Lakini unaweza kusema sasa inakuwaje, mbona hakuna kinachoendelea? Hapana. Mungu hadhihakiwi, muda wake na wakati wake utafika, na sio muda mrefu. Sio muda mrefu, na tushaeleza na tuendelea kueleza. Kwa hiyo tunaona sasa kwamba kuna kipindi ambacho wakati Samuel anazaliwa na nini kulikuwa hakuna nguvu ya Mungu ilikuwa imeondoka. Anasema kila na hii kitabu kilikuwa kinafuatana na vitabu viwili, hasa kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Ruthi au Lutu.
Ambavyo ukivisoma vile vitabu, kitabu cha Rutu tulishasema ni kama kitabu cha waamuzi kwa sababu alikuwa kwenye kundi la waamuzi wale. Of course alikuwa wakati wa waamuzi, hakuwa maamuzi lakini alikuwa wakati wa waamuzi. Biblia inasema wakati huo kila mtu alikuwa anaenda kwa jinsi alivyoona inafaa. Leo hii ndivyo watu walivyo. Mtu leo akiamua ni kijana, ni binti avae chochote kile anavaa naenda na hakuna matokeo mabaya. Ndiyo sio? Mtu anaweza kaamua leo akaja na nywele za kijani, siku nyingine za blue, nyingine za hakuna anayejali. Na hakuna madhara ya moja kwa moja yanayotokea. Mungu yuko kimya. Lakini baadaye madhara yaliyokuja kulipata ili taifa sasa baada na manani wake na nabii wake na makuhani akina Eli, Mungu anaanza kuhukumu mmoja baada ya mwingine. Mnakumbuka kwenye mlango wa 4. Eli anakufa, wanawe wanakufa na Mungu alikuwa ashasema kabla na watu wanakufa wengi wana wa Israeli kwa ajili ya dhambi. Kile kimya kikabadilika kikaleta mshindo mkuu, na leo tunaona Mungu akiwa analeta mshindo mkuu. Ndiyo picha ya utendaji wa Mungu. Na tulizoea hilo na tushawahi kusema kwamba mara nyingi dhambi za wanadamu Mungu hapigii pale pale. Mungu huwezi kufikiri kwamba anaacha dhambi tu hivyo, hapana. Aidha zitubiwe azisamehe, na hiyo tabia watu hawana. Hakuna anayeongoza katika hiyo, au ziendelee zishamiri, Mungu azihukumu. Mungu azihukumu. Na kuzitubia haitoshi, kwani Daudi alitubu sana hakutubu? Alipofanya uzinzi na Bathsheba. Alitubu hakutubu? Sana kidogo. Sana tu, lakini mapigo aliyakosa. Alipigwa kweli kweli. Sana. Kwa hiyo wakati mwingine tu ni kwamba Mungu anaweza akakupunguzia adhabu. Kama vile ambavyo mtu anaweza kupunguziwa adhabu labda ya kosa na nini, lakini bado adhabu akaipata. Sasa kwa ufupi ni kwamba hatuko hapa kuhubiri adhabu na nini, lakini tuko tunahubiri tabia ya Mungu na utendaji wa Mungu, na kuto kusema haitafanya kwamba isitimie. Bila tusipoleta mfano wa Daudi hapa, watu hawawezi wakaamini au watafikiri ndivyo sivyo, lakini ndivyo ilivyokuwa. Hata nani hakutubu? Yuda Iskarioti alienda na hela akataa kurudisha. Vile vipande 30 walivyosumbua akavitupa pale kazake huko. Kajinyonga kwa. Ngoja nijitoe. Mungu anasema hapana, ushachelewa. Tuwe makini pia tutengeze na Mungu kabla ya muda wa kuchelewa. Na sina maana kwamba kwa mtu aliyeokoka muda wa kutengeneza na Mungu wao upo muda wote. Kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Lakini sasa ni wangapi wameokoka, hilo ni swala jingine. Neno linapima. Kwa hiyo tuko kwenye mlango huu sasa ambapo baada ya sanduku limeshapelekwa kwenye mlango wa 4 mwishoni nachukuliwa, mlango wa 5 liko linaleta madhara, mlango wa 6 wamelirudisha. Sasa tunaingia mlango wa 7. Limerudi, likija linakuja na hali gani? Unakumbuka lilivyofika tu. Yaani wakati mwingine hivi vitabu vinaongea mambo mengi. Neno la Mungu ni jingi kiasi kwamba unakosa muda wa kutulia na kutaja mstari mmoja kwa sababu kila mstari una uzito. Mwishoni wa mlango wa 6 unakumbuka ili sanduku lilivyokuwa limeletwa. Limeletwa na wale ng'ombe wakachinjwa na wakatolewa kama sadaka, Wafilisti kama wakalitelekeza wakaondoka zao. Hawa jamaa wa Beth-Shemeshi wakasema hili sanduku huyu Mungu kwa kweli, wakajifanya kama wanalichezea chezea, wakataka kuchungulia ndani, wakawa watu 50,000 na watu 70. Watu wakasema pana pana pana. Ili sanduku bora hata lilivyokuwa bado liko kwa Filisti. Kwa sababu inaonekana inatuletea madhara ilikuwa na sisi. Wakasema ni nani aliye tayari sasa? Hiyo tuliusoma katika mstari wa mlango wa 6, mstari niko na natafuta muunganiko na mlango wa 7. Mstari wa 20 mlango wa 6 Samueli wa kwanza anasema nao watu wa Beth-Shemesh wakasema ni nani awezaye kusimama mbele za Bwana huyu Mungu mtakatifu? Naye atapanda kwenda kwa nani kutoka kwetu? Huyu Mungu atumpeleke wapi ambapo utakatifu wake wanawezana? Sisi huyu Mungu ni msafi sana, hatuwezi kuwezana naye. Na tukasema ndivyo ilivyo mpaka leo. Watu hawataki kusikia neno la Mungu ambalo ndio Mungu.
Kwa sababu ni takatifu sana. Wanataka angalau mkifika kanisani ikiwezekana muongee maneno ya wanadamu kwa sababu sio matakatifu sana, hayasumbui. Lakini ukisema maneno ya Mungu tunarudia kwenye hali iliyowapata wana wa Israeli walikuwa wanasema hapana, huyu Mungu ni mtakatifu sana. Maneno yake hatuyawezi. Tutafute sehemu tumuongoze aelekee huko, sisi tubaki kidogo kwenye kaagiza ketu. Ndicho kilichokuwepo na ndicho kilichoko leo. Wakafanikiwa. Kwa sababu kuna watu pia sasa twende mlango wa 7 sasa. Huu kwa utangulizi mrefu dakika 10. Mlango wa 7 sasa, mstari wa kwanza kama tulivyosomewa, kwa hiyo nitakuwa naruka ruka sio tumeshasomewa kwa sisi tulioko hapa. Mstari wa 7 anasema na hao watu wa Kiriathi Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakaleta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eliazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Unaona kwamba sasa wana wa watu wa Beshsemesi wamefanikiwa kuondoa Mungu katikati yao. Mwingine ni dini fulani ambayo imefanikiwa kuondoa Biblia ikajitafutia kitabu chake kingine. Labda imeleta misale ya waumini. Tuondoe Biblia hatuiwezi. Wakafanikiwa kupata misale ya waumini. Biblia peleka huko kwa mabaptisto wa FB wa ndo watawezana. Wakapeleka huko wapi? Panaitwa Kiriath Yearim, maneno ya Kiebrania magumu kidogo. Kwa hiyo watu wa kule walikuwa, unajua binadamu wote hatujachafuka sawa. Wote ni wadhambi, wote ni wote, lakini hatujachafuka sawa. Kiwango cha uchafu wa wanadamu hakilingani. Kwa hiyo hawa watu kidogo wakawa wana unafuu. Wakamtenga Eliazeri ili kusudi afanye kazi ya kulihudumia lisi. Na kweli halikuwaua. So walijifunza, walitia akili yao. Baada ya kuona kwamba limeua kwa Wafilisti, limekuja likaua kwa ndugu zao, wanasema hapana, hapa inabidi huyu Mungu sasa sisi tumpeleka wapi tena? Hatuwezi kumrudisha huko alikotoka. Ikabidi wakae sawa na Mungu kwa muda. Wakamtenga huyu mwana wa binadamu akijulikana kama Eliazari. Biblia ya Kiswahili inasema wakamtenga, lakini ukisoma kwenye King James anatumia neno they sanctified. To sanctify Kiswahili chake ni kutakasa. Kwa sababu kutenga sio, kwani kwa mfano ukimchukua mtu mchafu mchafu kama walivyokuwa Wafilisti ukawatenga usema ninyi bwana ndio wangeweza kwendana nalo. Walichokifanya, ujumbe mkubwa uliofanyika kwenye hili zoezi ni kumtakasa. Mungu alikuwa ana vipimo na viwango vya wanaitwa nini hao? Makuhani. Kwa hiyo wakapata kuhani ambaye viwango vyake vinaendana na maelekezo ya Mungu. Kwa sababu makuhani wengine huko wameshakufa, akina Phineas na Hophni hawakutimiza vigezo. Kwa hiyo wakampata, kwa hiyo kwa lugha nyingine wakamtakasa, wakajitakasa. Kwa hiyo ndo wakakaa sawa. Tuendelee mstari wa tutakuja kuona maana yake nini. Mstari wa pili anasema ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearim, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Sasa unaona hawa watu, hili sanduku la agano kimsingi ndio lilikuwa kama amani yao tangia nyuma. Sasa ndio Mungu alikuwa amewaambia hata mkienda kupigana mnawaambia wa mama kuhani na Walawi watangulie mbele, nalo lilikuwa linawasaidia, ndio liliwasaidia kuikamata Yeriko kwenye mlango wa 6 wa kitabu cha Yoshua. Walipozunguka lilikuwa linawatangulia mbele. Kwa hiyo lakini linakuja lilikuwa limeshaporwa, limerudishwa kwa nguvu zake lenyewe. Utasema sasa mbona unaleta historia nyingi? Ngoja tusome historia afu tuangalie maana yake katika maisha yetu ya kila siku. Linakuja linakaa miaka 20 likiwa tu limetulia kwenye kakijiji fulani. Halifanyi chochote. Miaka ikawa mingi. Tulishaona pia kwenye mlango uliopita kwamba wale Wafilisti walikaa nalo miezi 7 wakiwa linaendelea kuwapiga, likawaletea mapanya, likawaletea bawasiri, Likawaletea magonjwa na mikasa mingi, lakini bado wakawa wanaendelea kukaa nalo. Picha hii ya miaka mingi ya kupotea bila kutengeneza na Mungu kwa kweli ni tabia ya mwanadamu. Na watu wengine wanafika kwenye dhambi zao wanaziwekea humo. Mtu anapata nafasi ya wokovu anasema hapana, subiri miaka 15 ijayo. Lakini humu katikati miaka 20 nadhani kuna watu walikufa. Sasa baada ya miaka 20 inaonekana Mungu naye amekuwa mkimya na wenyewe wamekuwa mkimya, wanasema hapana, ngoja tutafute nguvu ya Mungu tena. Na nilichokiona pia, ukumbuke Samuel alikuwa ni mtoto mdogo. Makuhani wamekufa, yamkini wamemwacha kabla hajajua utaratibu wa kuhudumu mbele za Bwana. Kwa hiyo nadhani pia kuna muda wa kusubiri Samuel aweze kuwa tayari. Kwa sababu tunaona kwamba ndiye anaongoza kufanya kazi na Mungu na kumrudia Bwana. Kwa hiyo point ya kwanza tunayokusema na tushaiona ni kwamba tabia ya mwanadamu ambayo sio nzuri ya kusubiri kesho na kesho na kesho. Biblia inasema siku ya wokovu ni leo, kesho si ya kwangu na wewe. Siku ya kujitakasa ni leo. Kwa nini walikaa nalo? Jiulize miaka 20 limeingia labda mwaka 2000. Mwakani 2020 ndipo linaanza kuleta matokeo mazuri. Wakati walikuwa wanalililia. Kwa hiyo walikaa nalo muda mrefu bila sababu. Tujifunze kwa kweli kutengeneza na Mungu kila tunapopata nafasi. Na tutaona walichofanya. Kwanza, lakini la pili tunaona kujifunza kwenye hii mistari ni kwamba tunaona kwamba kwenye miaka 20 ilikuwa imetulia, halikuwa leti madhara. Sehemu nyingine lilikuwa likifika tu. Ni kama neno la Mungu, ni kama uwepo wa Mungu. Mungu akiwa katikati ya watu, lakini wakawa hawajajitakasa, hawako vizuri na Mungu, hawi faida kwao. Na tulishatoa mfano kabisa. Mfano mzuri ni warokole leo. Mungu anatamkwa midomoni mwao. Mungu anasemwa sana, lakini kwa mfano hawataki kusikia neno la Mungu. Wanataka wasikie Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanataka kusikia naweza yote katika yeye nitengo. Yaani hawataki kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo unakuta badala ya Mungu kuwapa mafanikio, kuwapa sio mafanikio tu ya kawaida tu ya mwilini peke yake. Yaani kuwa nao na nguvu ya Mungu na kuona kwamba Mungu anatenda kazi. Actually hali yao inaendelea kurudi nyuma, inakuwa mbaya zaidi. Na tulishatoa mfano na sidhani kama kuna uwezekano wa kubisha kwa sababu kweli hali ni mbaya. Kwa hiyo Mungu lakini tunaona kwamba sasa hawa watu walikuwa sio wachafu kwa sababu wameshajitakasa, wameshafuata sheria ya Mungu ndogo tu, yani walimtakasa mtu wakasema shughulika naye. Kwa hiyo wakawa wapo tu na Mungu, hawamtendea anavyotaka, hawamtumikii, lakini pia hawamfanyii dhambi. Kwa hiyo ikaweza kupita miaka 20 bila madhara, bila faida. Yaani unakaa tu. Leo hii ngoja niulize. Wakristo wa leo inaweza kupita miaka mingi hata 10, 20, hakuna baya, hakuna zuri. Yaani yupo tu mwaka unaenda mwaka unarudi mwaka unaenda, yuko tu hivi. Kwa sababu anaweza sitoke hapa kaenda akafanya kila aina ya dhambi na nini ambayo inaweza kumuudhi Mungu haraka haraka akachukua hatua, anabaki tu yuko katikati. Mungu anataka tuwe ama moto ama tuwe baridi. Sasa utaona hapa wana wa Israeli wanatupa mfano wa namna ya kubadilika kutoka kuwa baridi kuwa moto na kusimama na Mungu kweli kweli. Twende mbele. Mlango wa 7 huu mstari wa pili anasema hivi. Mstari wa pili anasema ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath, huu tulishausoma Mstari wa 3, twende mstari wa 3. Biblia inasema hivi, basi Samueli, kwa hiyo tunaona wana wa Israeli wanamuombolezea Mungu. Haya maombolezo ni maombolezo ya kutaka kutengeneza na Mungu. Mungu anataka tuomboleze, tutengeneze naye. Badala ya kufurahi na kujisifu na kusema Bwana yuko katikati. Mungu anatutaka tulie. Mungu anatutaka tulie kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya dhambi za watoto wetu, kwa ajili ya dhambi za nchi yetu, kwa ajili ya dhambi za kila mtu, lakini zaidi kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo wakaanza kuomboleza, wanaona kama nguvu ya Mungu haipo. Mstari wa 3 anasema basi Samuel akawaambia, tuko tunasema kama somo la leo sehemu kubwa ni matengenezo na Mungu. Sasa tunaona inaanzia wapi? Inaanza kwa masikitiko. Kwa kuona kwamba kuna kitu kinapungua. Sasa wanachukua hatua sasa nzuri. Mstari wa 3 anasema hivi. Basi Samuel akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, Ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni nayo Mashitorethi yatoke kwenu. Nitaeleza maana ya hayo majitu hayo ni majitu gani. Mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Tunaona kwamba sasa hao watu wako kwenye njia sahihi ya kutengeneza na Mungu au wako kwenye njia ya kutengeneza na Mungu? Wako kwenye njia ya kutengeneza na Mungu, ndio sio? Sasa kuna conditions, kuna matakwa, kuna vigezo vinatajwa na Samuel. Samuel alikuwa tushamuona kwamba alikuwa vizuri na Mungu. Je, unaweza kusema kwamba Samuel alikuwa sio mtenda dhambi? Kuna dhambi zilikuwa anazo kwa sababu hakuna mwanadamu mtakatifu mia kwa mia ambaye hatendi, ambaye huwezi kusema kwamba hatendi dhambi. Lakini katika ujumla wake wote alikuwa amesimama vizuri na Mungu, analisikia neno la Mungu. Kwa hiyo ana uwezo wa kutoa njia ya kutengeneza na Mungu kwa sababu tayari anajua kutengeneza na Mungu, yeye ametengeneza na Mungu tangia utotoni. Kwa hiyo mtu angalie condition anazo hapa. Baada ya kuona wanalialia akamwambia hivi, mstari wa 3. Basi Samuel akamwambia nyumba yote ya Israel akasema, ikiwa unaposikia neno ikiwa manake ni sharti, lazima ulitimize. Isipokuwa manake haitatokea. Ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote muda wote. Neno la Mungu linatutaka tunapokuwa tunahudumu na Mungu. Mungu kama ni Mungu wetu, tusiwe na sehemu ya mioyo yetu na sehemu yetu ambayo iko nje. Hata wokovu, wanafunzi wa Yesu walimwambia wasema, Bwana tuongezee imani. Akasema tatizo sio ukubwa wa imani yenu, tatizo ni sehemu ya imani mlioiweka kwangu. Akasema kama mngekuwa na kaimani kachanga kadogo kama chembe ya haradali, hakuwa kanatosha. Alichokuwa anawaambia ni kwamba sitegemei mlete maimani mazito kama mawe. Nataka kaimani kama ni kadogo ka haradali, lakini kaweke kwangu, kaweke kwa Mungu. Kwa hiyo na huyu akamwambia iwapo mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote. Turudi nyuma tujipime sisi wenyewe. Maisha ya Kikristo, maisha ya Mkristo wa leo, matumaini yao yote, njia zao zote ziko ndani ya Mungu au zimegawanyika, kuna na vitu vingine zinahudumia. Na vitu vingine. Kuna mtu mwingine unakuta hata Mungu tu ni jina la nje, lakini kimsingi moyoni hayupo. Mtu tu anakuwa Mkristo kwa jina la ubatizo tu. Tena nalo kapewa. Hajawahi hata kubatizwa. Unasikia mtu anaitwa Gabriel lakini hajawahi hata siku moja kwa kanisani. Lakini watu wakisikia yule ni Muislamu. Yule sio Muislamu, yule Mkristo, unamjua anaitwa Gabriel. Kumbe unajuaje? Kujiita Gabriel sio kigezo. Kwa hiyo Mungu anatutaka tutumie mioyo yetu yote. Sheria ya pili anayoweka pale mioyo yetu yote. Basi iondoleeni mbali miungu yenu. Mungu hawezi. Tushaona hata kwenye milango ya nyuma. Mungu hasimami sambamba na miungu. Ndio sababu alimwangusha Dagoni. Baada ya Dagoni kuonekana wanaendelea kumleta, akamvunja vitanga vya mkono na akamkata shingo. Anasema muiondoe hiyo miungu. Sitaki mnisifu, yamkini hata mwe watakatifu, mtembee mmenyoka mko vizuri, lakini mna virozari kule nyumbani. Mna visanamu vimening'inia. Mna viabudu. Ndicho alichokuwa anasema. Kwa hiyo haitoshi kuniimbia. Haitoshi kuniletea sadaka. Haitoshi kukusanyika kanisani kwa jina la sitaki hii miungu. Sheria sharti la pili anatoa. Sharti la tatu. Anasema mkamtumikie yeye peke yake, peke yake. Tushaona kwamba tabia ya Mungu anasema hataki kuchanganywa, anasema jina lake la pili ni wivu. Mtu ambaye anataka peke yake, ujue mtu ni mwivu sio mwivu. Mtu wa peke, yani mimi peke yangu. Manake huyo ni mwivu. Mungu anasema hapana, mimi sifichi, ndio tabia yangu. Mimi ni Mungu wa wivu. Sitaki mtu mwingine anaweza kusikia mimi nina Na ni watu wengi. Unasikia leo anakuambia Yesu Kristo akubariki, kesho anakuambia inshallah Allah akuongoze akusa. Yaani unakuta ni Mkristo alafu unasikia ni mwalimu wa Sunday school. Inshallah Allah akuongoze, na Mungu anisamee nimeyatamkia hapa, lakini ni kwa ajili ya kufundisha. Mwingine anakuambia sisi ni Wakristo lakini mwezi wa 12, na huu ni mwezi wa 12 mkumbuke, mwaka unaisha. Huwa tunakuanzia tarehe 20 huwa tunaenda kutambika nyumbani. Unasikia watu wameongozana wanaenda kutambika wala miungu yao si na babu zao. No. Hivyo vinavyoitwa mila na desturi ni ibada za wafu na masanamu za mashetani. Unasema nataka mimi peke yangu muda wote tukitaka na hivi vitu sio vitu vigumu kwa kweli. Hivi wewe mtu akiamua kaweka matumaini yake kwa Mungu, asipoenda katambikia atapungukiwa kitu gani? Hapungukiwi. Ni ujinga. Ni tabia ya ujinga. Na ujinga ni kwa sababu hasomi neno la Mungu. Kwa sababu hasomewi neno la Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko tayari kulisikia. Anasema liondoeni hatulitaki. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu ana nasikia wakati wa ukoloni miaka ya nyuma kabisa kabla hata ya uhuru. Kuna watu wanakuja wanakamatwa wanataka wapelekwe kusomeshwa. Watu wakasema hapana wana wakoloni watakuja kutufundisha nani zao, ujanja wao na nini na nini. Kwa hiyo wakawa wanaficha watoto wao, wanapeleka watoto wa wengine labda anasema jirani. Yaani anatoa mtoto mwingine. Kumbe yeye anafikiri kwamba yuko anajipa faida. Kumbe kimsingi yuko anaendelea kujiingiza kwenye giza zaidi. Kwa sababu wakati wa uhuru ndo wakabidi watafute wakina Mzee Nyerere ndo walikuwa wanauelewa. Wakauleta. Wale waliokuwa wana nafasi wakaukosa. Nimetoa mfano wa kidunia, sina maana kwamba ni kitu kizuri sana. Ni kwamba watu walipokuwa wanamkataa Mungu wanasema muondoe Mungu katikati yetu, walifikiri ndo wako wanapata faida. Wako wanamkataa mkoloni mfano, kumbe ndo wako wanaendelea kupotea. Sasa hawa wanaanza kutengeneza na Mungu. Na kuna kitu kimoja nitaka kusema. Kwa hiyo sharti jingine mfano aliyotoa akasema muondoe maashitoleti yatoke kwenu. Maashitoleti nenda kaangalie kwenye hata kwenye simu. Ashitoleti. Sehemu nyingine maashera. Ni masanamu mamiungu jike. Ukiuliza kompyuta simu yako, hili neno ukaliuliza ukagoogle, ukauliza picha. Miongoni mwa picha zinazokuja ni pamoja na ile inayoonekana ya Kikatoliki ya Bikira Maria, na inaingia kwenye hilo kundi. Simu tu. Ni sana ukisema kwamba uingie kwenye simu uiulize kwamba ukapiga ukaandika neno Tanzania ukasema tu uiulize. Itakuletea Tanzania. Itakuletea ramani. Inaweza kukuletea mlima Kilimanjaro, tafuta alama zinazo itambulisha Tanzania kukuwekea simu. Ndivyo Google inachofanya. Ukiuliza Ashtoreth inakuletea yale mapicha yale yanayopatikana kwenye makanisa ya leo. Kwa hiyo Samuel anasema maashtoreti myaondoe. Akawapa masharti. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Baadaye unajua wakati wa kutengeneza na Mungu sio kusema kwamba utafanya vitu vyote kwa pamoja, lakini kuna sehemu ya kuanzia. Sehemu ya kuanzia hapa ni kuhakikisha kwamba angalau tukikosea, tukipatia, lakini angalau tuko mbele ya Mungu mmoja wa kweli. Sasa baada ya hapo ndo hatua nyingine za kujitakasa zinafuata. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba labda kuondoa matoreti ndio ilikuwa ndo njia pekee ya kujitakasa. Pana, ndo sehemu ya kuanzia. Leo hii mtu akitaka kutengeneza na Mungu, sehemu ya kwanza kabisa ni kukana miungu mingine yote akaokoka kwa Yesu Kristo. Kule kusema kwamba nitaacha pombe, nitaacha kuvuta sigara, nitaacha uzinzi wa masharti, haitoshi. Lazima uanzie kwanza hatua ya kwanza ya kuacha matoreti na miungu mingine na madini ya uongo na imani ya uongo, ukamwamini huyo Mungu. Bado ukiwa unamkosea sasa utakuwa pole pole utajitakasa. Tunaona ndivyo inavyoendelea. Ndio hatua ya kujitakasa. Lakini inaanzia pia Na hawa watu ilikuwa ni taifa la Mungu. Ni taifa ambalo unaweza kusema kwamba ulikuwa kama leo ungeliita ni watu waliookoka kweli, lakini wana tuseme wanamkaidi Mungu. Wanamkaidi Mungu. Tuendelee. Na vitu vingi, hii mistari hizi tutaweza kuiongea kwa muda mrefu sana, lakini tufike sehemu fulani tusonge mbele. Tuone mstari labda wa 4 pale. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa mabaali na maashitoreti wakamtumikia Bwana peke yake. Unaona kwamba lile sharti mpaka litimie ndipo Mungu sasa mambo yanaenda kidogo yanaanza kufunguka. Imepita miaka 20 ndio. Tukasema pia tukajifunza neno la Mungu kwamba haijalishi ni muda gani tumetembea mbali na Mungu, haijalishi ni kiwango gani maadamu tukirejea kama alivyoambia Samuel. Tukirejea Mungu ni mwaminifu, yuko tayari kutupokea hata baada ya miaka 20. Kwa sababu alikuwa amepotea muda mrefu na kabla hapo alishapotea zaidi. Kwa hiyo Mungu naona kwamba ile siku tu walipojitakasa, walipokuwa tayari kuifungua mioyo yao wakamrudishia, wakarudi kwa Bwana Mungu akasema karibuni nawapokea. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Hawezi kumwambia sasa aya nyie mnakumbuka huu ni mwaka wangapi? Kwanza wataki hapana. Muda wote tulipo tayari kurudi kwa Mungu, haijalishi miaka mingapi. Haijalishi pia ni vitu vingapi umepoteza katika dhambi na kurandaranda na kupotea mbali na Mungu. Mungu ana uwezo. Kwa sababu tunaona kwamba watu wanarejea vizuri kiasi kwamba huoni makovu ya madhambi yao tena. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Sawa, kuna baadhi ya makovu yanaweza yakawa yasiondoke, lakini Mungu atarejesha sehemu kubwa. Na of course tunaweza kusema kwa mfano mtu anayemjua Mungu utotoni asipotoke, huyo huwezi kumlinganisha na mtu aliyekuja kukutana na Mungu uzeeni au ujanani, hawalingani kiwango. Huyu anakuja, huyo ujanani kuna baadhi ya makovu. Kwa mfano kama alishafanya ujambazi, makovu tu ya mwilini, ukakuta labda wameshamkata panga hapa. Je, ule ujambazi yani ile kovu linabaki. Lakini kwa ujumla Mungu anarejesha vitu vingi ambavyo vilikuwa vimeharibika kwa sababu ana uwezo wa kututengeneza upya. Anaweza katuumba upya pia. Kwa hiyo tunaona kwamba hii inatupa matumaini. Hii ni sura ya matumaini kulinganisha na masura yaliyopita. Lakini masura yaliyopita yalikuwa sio matumaini sana, ila yalikuwa ni ya kutuongoza kutengeneza na Mungu. Kwa sababu tusingesikia yale, tusingeona wana wa Israeli wakiwa wanatengeneza na Mungu. Tusingekuwa tayari na sisi kutengeneza na Mungu. Kabla ya kutoka kwenye hiyo point, twende katika kitabu cha Marko mlango wa 12. Twende haraka. Marko 12:28. Huo ni mstari maarufu, naomba kila mtu kiwezekana ajawe anajaribu kuikariri kariri mistari, huwa ni mistari muhimu sana. Marko 12:28 Biblia inasema hivi. Na 29, lakini 29 na unatafuta, lakini hoja inaanzia 28 inasema hivi. Na mmoja wapo wa waandishi akafika akawaambia akisemezana naye, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii. Sikia Israeli, Bwana Mungu wako. Na Biblia inasema Israeli ni watu waliookoka, sio kusema kwamba ni Waisraeli hao ambao wameshangamana na kila kabila. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe tunaendelea mstari wa 30 actually, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Unaona kwamba maelezo aliyotoa Samuel ndio haya haya ambayo Yesu anayasema. Mungu anataka chochote kilichomo ndani yangu na ndani yako tukielekeze kwa Mungu, ndipo tutakuwa tuko vizuri na Mungu. Yaani huna jinsi unaweza kuhubiri chini ya haya maelezo au pungufu ya maelezo. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo sheria kuu, ndo sharti kuu la Mungu. Na tushasema, na labda turudie tena ili kusudi tuwe tunaelewa baadhi ya vitu vya msingi, kwamba kitu kikubwa kabisa kutengeneza na Mungu kwa mtu aliyeokoka, kitu kikubwa kabisa ni kulishika neno lake. Ni kumpenda Mungu. Kwa sababu hiyo yote ni habari ya kumpenda Mungu.
Ndicho kikubwa. Kwa mtu ambaye hajaokoka kikubwa ni kumwamini Yesu, kuamini Mungu. Ni kuzaliwa kwanza. Alafu akishazaliwa sasa ndo. Kwa hiyo kitu kikubwa kwa watu waliookoka, mimi na wewe na yeyote yule, ni kulishika neno la Mungu, ni kuishika sheria yake. Anasema mkinipenda, kipimo chake ni kwamba mtalishika neno langu. Sehemu nyingine anasema mstari hiyo akasema mtaishika amri zangu. Biblia inasema mpende Bwana Mungu kwa vitu vyako vyote. Hatuoni kwamba kuna kitu, na ni msisitizo vitu vinne. Hatuoni kitu kinachobaki ambacho hakihusiki na Mungu. Leo hii Ukristo, makanisa wa Kristo wana sijui ni asilimia ngapi inakuwa kwa Mungu. Unaweza kukuta asilimia iliyoko kwa Mungu labda ni kuimba, kwenda kuimba labda siku moja. Asilimia iliyoko kwa Mungu labda ni kule kuvaa, ni ile safari ya Jumapili kwenda kanisani na kurudi. Vitu vingine vyote, moyo wake, akili zake, kila kitu hakiko kwa Mungu, kiko sehemu nyingine. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Ndiyo. Ndiyo. Sasa unakuta kwamba tunashindwa kwenda sambamba na maelekezo ya Mungu ambayo tunaona katika kitabu hiki cha Samuel wa kwanza wa saba, tunaona hata katika Marko. Na unaweza kusema labda na tunaweza sehemu nyingi nyingine, lakini ngoja kwa leo tuishie hapa. Kwa hoja hii. Tuendelee mlango wa saba Samuel wa kwanza. Mstari wa 5 Biblia inasema Samuel akasema, wakusanyeni Israeli, na naomba niseme kabla sijatoka kwa sababu kuna pointi kubwa na ziko nyingi. Nimetoa tu mfano wa kwenye Marko. Kumbuka hata kwenye amri za Mungu tu zile kwenye amri 10. Muda huo amri aliyoanza nayo kabisa na anaisema kwenye Agano Jipya na anaisema kwenye Agano la Kale, na muda wote anasema ni kumuogopa Mungu, kumhofu Mungu, kumpenda Mungu, yani Mungu kuwa ndiye Mungu peke yake. Anasema ni Mungu mmoja, hakuna miungu zaidi ya mmoja. Hoja hiyo ndipo na Ukristo wote ule ambao utataka kumchanganya Mungu na mipango yao na fikra zao na kila kitu hauwezi kufanikiwa kwa sababu ndio msingi wa kutengeneza na Mungu. Tunaenda sasa sehemu point ya pili ambayo inaanzia kwenye mstari wa 5 Samuel wa kwanza 7. Anasema Samuel akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe, tulishasema hili neno kwenye King James ni mabwana, wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Unaona kwamba hapa kuna hoja nyingi ndio kwa kweli, na ndio tabia ya wakati wa kumrudia Mungu hii hali lazima ipitie. Ya kwanza, hawa watu wanaenda wako kwenye njia sahihi. Wako wamelia, wameomboleza. Wewe niwaambieni jamani, turudi nyuma. Yaani ni mistari mingi na nasikitika kwamba ningetamani ningekuwa nahubiri hata masaa 3. Sawa hayapo. Hatuwezi kuyapata. Leo hii mtu tuna tabia ya kwenda kumwomba Mungu, tumemkosea. Lakini unakuta ile kitu iko tu mdomoni, haiko moyoni. Haileti maombolezo, haileti majuto. Haina majuto. Haina maombolezo, haina majuto. Hawa wanaomboleza, wanajuta, wanalia, wanafanya kitu kingine ambacho sikielewi, nitaeleza kwamba kwa kweli vitu vingine hasivielewi. Kwa mfano wanachota maji wanayamwaga. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza kusema vipo tu kimsingi labda vilikuwa na vya siwezi nikasema kwamba kitu ambacho hakijaelezwa na Biblia si na hakijaelezwa na Mungu si kitu muhimu sana kukifanya, lakini unaweza kusema kwamba labda ilikuwa ni kosa. Ni kama vile ambavyo mtu unataka kwenda labda unaomba. Kwa nini hakuna sehemu ambapo Biblia inasema kwamba ukitaka kuomba ufumbe macho, si ndio? Haipo. Lakini ni kama desturi kwamba ni vizuri kwa unaomba unaweza kufumba macho, unafumba macho. Kwa hiyo inawezekana nao walimwaga maji. Sijui walikuwa na maana gani. Lakini kitu ambacho hawezi kusema kina ubaya au kina uzuri au kuna nini. Kwa hiyo wakafanya hivyo, lakini inaonekana kinafanya kazi. Sio, yani kilichofanya kazi ni mioyo yao. Kipimo ni mioyo, sio vitendo vya nje.
Hivi tu hata wasingemwaga maji. Maana mioyo yao ilikuwa imegeuka. Walikuwa wanatengeneza na Mungu. Leo hii utasikia watu wanaenda sijui kuomba toba, wanaenda kufanya kitubio. Sijui kwa sababu kesho anakuja askofu tuende kufanya tukatubu. Huyo mtu haendi kwa ajili anakosa. Yaani kosa lake ni nani? Kwanza anayesamehe sio mwanadamu, ni Mungu. Hawa watu walipatanishwa na Mungu. Samueli alikuwa ni kiongozi tu wa kiimani, kama ambavyo leo hii ili kusudi tutengeneze na Mungu tunahitaji kanisa, tunahitaji kiongozi, lakini anayefanya kazi. Na hili ni agano la kale. Agano la kale lilikuwa lina ukuhani tofauti na wa sasa. Leo hii Biblia inasema tuna ujasiri wa kujongea mbele ya kiti cha rehema moja kwa moja kwa upatanisho wa Yesu Kristo. Lakini hapa kidogo kulikuwa kunahitaji kama ukuhani upite katikati, yani kama wanaita mediator, mtu wa kukusemea. Na leo kuna makanisa mengi bado yanaishi katika hayo maagano, ni makanisa ya uongo. Kanisa moja wapo ni Katoliki. Na mengi tu kwamba lazima upite si kwa padri akuombee jina. Hiyo kitu haipo. Ni agano la kishetani kwanza, si wala sio la kale. La kale alikuwa hivi. Tuna mamlaka. Na kuna ubaya, yani tumepewa hivi, kuna faida gani? Mungu ametufungulia milango akasema njooni mbele zangu moja kwa moja. Kazi ya kanisa ni kukufundisha tu kujua kweli. Lakini kwa habari ya kutengeneza unaenda mbele zako. Sitaki niwaambie kwamba njoo hapa wote hapa nianze kuwaombea dhambi zenu, hapana. Naweza nikahubiri. Mimi mwenyewe na za kwangu by the way. Unasema sasa unafanya nini madhabahuni? Ninachofanya, anayeongea mimi mwenyewe nasikia. Mhubiri mzuri anatakiwa anasikia. Haya maneno ni ya Mungu, yanatakiwa kwanza niyasikie mimi yanitengeneze. Sasa siwezi nikaharakisha kwenda kutengeneza wengine wakati mwenyewe natakiwa nitengeneze hili neno. Na hata makuhani ndivyo walikuwa wanafanya zamani, walikuwa kwanza wanajitakasa wenyewe ndio wanaweza wakatakasa wengine. Na kuwa na sadaka na kuwa na sadaka yake na ya wengine. Sasa kwa Mungu anasema hapana, huu mlolongo haupo. Kuna Yesu Kristo amefungua milango, amefungua pazia la hekaluni likapasuka tukamwendea Mungu. Tuna uwezo wa kutengeneza na Mungu wakati wote. Hatuhitaji kuishi katika dhambi bila sababu. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa soma mistari ni mingi, tunatusha isoma hii sehemu nyingine, tunapata picha kwamba watu wako katika hali ya kutengeneza. Lakini katika kutengeneza lazima kutokee vitu vinaitwa vikwazo. Unaona kwamba wako wanatengeneza. Walikuwa na miaka 20, lile sanduku limerudi liko katikati yao, ndio sio? Lakini ile wako wameanza kutengeneza, tayari Wafilisti wanainuka wanakuja kupigana nao. Leo hii mtu akitaka kuacha pombe zake, akitaka kuokoka, akasema nataka kumfuata Yesu Kristo, nataka kusikia neno lake, lazima kutanuka kitu fulani. Shetani atainua vitu. Lakini Mungu ni mwenye nguvu zaidi. Hawa Mafilisti, tuendelee mbele, tunaona kwamba wanataka kuja wakati kuzuia njia ya matengenezo ya taifa la Mungu. Sasa tuendelee mstari wa saba unaishia, anasema wa saba unaishia ambapo anasema nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Lazima kuwe na hofu kwa sababu umezoea matatizo, umezoea kupigwa. Lakini sasa leo habari ni tofauti. Mungu ana furaha na mimi na wewe. Ana furaha nao. Mstari wa 8 anasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketeza nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga ngurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao wana wa Israeli wakatoka Misri wakawafuata Wafilisti wakapiga wakawapiga hata walipofika nchi ya Bethikari. Unaona sasa wana wa Israeli na Wafilisti wamekuwa katika hali ya kupigana na vita kwa muda wa miaka mingi.
Mingi. Kwenye sura hii peke yake tunaona kwamba mwanzo tu mapema walipigana kwa muda mrefu sana. Mpaka wakawapora sanduku. Leo hii wanataka kufanya kitu kile kile. Lakini hili taifa tayari lina kanisa zuri linalohubiri kweli, lina Samuel halina Eli. Taifa hili lina Samuel halina Hofni. Halina Phineas, asante. Kwa hiyo majira na nyakati zimebadilika. Hawa watu wako vizuri na Mungu, wana Samuel katikati yao. Leo hii kuna umuhimu wa kuwa na mtu wa Mungu, kiongozi wa Mungu ambaye anawaongoza watu kwa Mungu. Hawa watu walikuwepo, wanaitwa makuhani, wanaitwa kuhani, Phineas, nini. Kazi yao ilikuwa ni kujishibisha, kujitajirisha, kufanya uzinzi na wanawake walikuwa wanakuja pale kwenye hekalu la Mungu. Actually hekalu kwa halijajengwa kwenye hema ya kukutania au kwenye nini, tabernacle ile wanasema. Kwa hiyo leo hii wako vizuri na Mungu. Kuanzia tunaona umuhimu wa uongozi. Lakini vile vile uongozi peke yake hautoshi. Sawa? Inahitajika vitu. Hapa kiongozi mzuri, hapa wana kiongozi mzuri ni Samuel. Yuko vizuri na Mungu. Lakini taifa ni lile lile. Watu ni wale wale. Labda umri umepita, miaka imepita, wameshabadilika, wengine walikuwa baya, kile kizazi kimeondoka, lakini hatuoni kama kimeondoka chote. Lakini wanapata kiongozi mzuri. Lakini tujikumbushe sehemu nyingine. Inahitajika kiongozi mzuri na wafuasi wazuri. Hem, tuulize. Musa alikuwa anafanya kazi ya Mungu vizuri, alikuwa anafanya kazi ya Mungu vibaya? Vizuri, si ndio? Lakini katika kazi iliyokuwa haina ufanisi kwa kweli kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni kazi ya Musa. Kwa hiyo hapo tunatoka kuona uongozi, tunakuja kwa hawa waongozwa. Kwamba wote tunahitaji tufanye nini? Tuwe na majukumu ya msingi ya kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Hapa tunaona kiongozi analeta mabadiliko. Na unaweza kusema sasa huyu kiongozi analeta mabadiliko. Haya mabadiliko tunaona sio madogo kwa sababu gani? Kwa sababu ni angalia ni mtu mmoja. Israeli ilikuwa ni taifa. Wakati wanatoka Misri walikuwa watu nadhani kitu kama 600,000. Hapa naamini washafika mamilioni mengi. Lakini mtu mmoja tu akiitwa Samueli analigeuza taifa. Leo hii kanisa dogo kama hili, yamkini hatuko wengi sana. Tunaweza kugeuza taifa. Tunaweza kufanya watu wakajua kwamba kuna kumtumikia Mungu kwa kuliamini neno lote na kulisoma neno lote, sio kukalili Hosea 6 na kuanza kuimba nani mbwembwe tu na kucheza ndombo makanisani. Samuel tu analigeuza taifa. Samuel analigeuza taifa. Kwa sababu unaona sasa hata wakati Wafilisti wakija wanawapiga kirahisi, leo hii Mungu anawapigania. Leo hii tukikaa vizuri na Mungu, Mungu atatupigania dhidi ya magonjwa. Atatupigania dhidi ya hofu. Atatupigania dhidi ya kazi. Hata ambazo zinaweza zikapotea, zikaisha au ukaondolewa kazini au atatupigania dhidi ya njaa, atatupigania dhidi ya nyakati za hatari tulizomo. Kwa sababu hawa watu, yani siku tu walipoanza kutengeneza na Mungu, tayari Mungu anaanza kuwajibu. Of course sio kwamba muda wote Mungu anajibu papo hapo. Anaanza kama anavyochelewa kupiga dhambi, wakati mwingine anaweza kachelewa kujibu nini? Matendo yetu, mambo yetu mazuri mbele zake. Ila tulishafundisha tukisema kwamba Mungu hachelewi wala hawai. Akija baada ya miaka 20 ndivyo ndio muda wake mzuri. Akija baada ya miaka 2 ndio muda wake mzuri. Lakini tunaona wakati alipotokeza anafanya kazi yake, anawaonekania Wafilisti waliokuwa wamezoea kuwashinda na kuwapiga na kuwatesa wanapigwa kirahisi sana. Kwa sababu kitu kilichobadilika ni nini? Watu wamejitakasa. Leo hii tukubaliane asilimia kubwa ya mapigo ya mwanadamu na hasa Mkristo ni dhambi yake. Kitu kilichomfanya Adamu atoke katika neema ya Mungu, nchi imzalie miiba, Eva aanze kuzaa watoto kwa jinsi ya maumivu makali, japo wameikataa sasa hivi nayo, lakini ni uongo, ni dhambi. Kitu kilichobadilika kati ya Adamu wa kabla na Adamu wa baadaye ilikuwa nini? Si dhambi. Ndio hiyo. Na tulisema kwamba kunaweza kutokea watu baadhi katika mazingira yaliyompendeza Mungu kwa makusudi yake. Mazingira kama akina Ayubu. Mazingira kama akina Paulo. Paulo alikuwa anapigwa mara nyingi. Anasema kwa Wayahudi, Wakorintho wa pili mlango wa 11. Anasema nimepokea viboko 39 kasoro kimoja mara 5. Yani maisha yangu yote yamekuwa matatizo. Anasema pia juu ya hayo yote na nina mwiba moyoni. Na nimemwomba Mungu mara tatu. Na hana maana kwamba ni Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie afu akaisha. Manake ni kitu ambacho alianza labda ni kama misimu aliyoamua akasema mwaka huu napigana haikujibu. Akapigana haikujibu. Mara ya tatu haikujibu. Manake alimuomba Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaweza kutokea, lakini sehemu kubwa ni dhambi. Hawa watu wametoka kwenye dhambi, wanatengeneza na Mungu, Mungu anawapigania kirahisi sana. Kwa hiyo nadhani tufike sehemu fulani tusiwe wenye kutokujua kweli. Kweli ya Mungu yani haihitaji kuchimba sana, iko wazi, iko juujuu, inaeleweka kama hivi. Iko juujuu. Tumalizie mistari iliyobaki. Kuna hoja nyingi lakini na kwa bahati mbaya sijui kama labda kabla ya kwenda huko tusome mstari mwingine muhimu sana ambao mara nyingine huwa ni vizuri kujua baadhi ya mistari ya kimungu mikubwa. Tusome kutoka katika kitabu cha tusome katika kitabu cha, nitaangalia kama mstari nitaupata. Tusome katika Mithali mlango ule wa, nione kama nitaupata. 20 na si kama nitawahi kuupata lakini nitaangalia. 28. Yes, asante Yesu. Nilikuwa sijauandaa sana lakini nimeupata. Tusome na ni mstari wa msingi kwa kweli. Na ukisikia neno la Mungu linasoma ujue linanenwa, ujue Mungu amemaanisha. Hawezi akasema maneno ambayo yana mashaka mashaka. Yaani usikia neno limemwagika au limetoka ujue ndicho Mungu alichomaanisha. Anasema neno lake haitamrudia bure. Mstari wa 13 Mithali 28 Biblia inasema hivi: afichaye dhambi zake, Biblia ya Kiswahili inasema hatafanikiwa, lakini Biblia ya Kiingereza inasema will not prosper. Kwa lugha nyingine ni kama hatabarikiwa. Kufanikiwa ni sawa lakini inaweza kumaanisha kwamba hatafanikiwa kuzificha. Hapana, hatafanikiwa mambo yake. Bali yeye aziungamae na kuziacha atapata rehema. Huo mstari unatia shaka lolote? Anasema ukizificha dhambi, nikizificha dhambi. Leo hii ndio tabia watu. Tunataka tu tukae vizuri na Mungu lakini tukawa tumezitunza. Hapana, Mungu anasema hapana, zilete wazi wazi kwangu. Usikwanze usizifiche. Watu wengine wakati mwingine tunataka tuende hata tuombe wakati kuna vidhambi vyetu tumeficha huku ndani. Kitu ambacho hakiwezekani, lakini ndivyo mwanadamu alivyo. Anasema dawa yake uziungame, niziungame na kuziacha. Leo hii ni rahisi kwenda kwenye makanisa watu wakwambia Bwana Mungu anatutaka tutengeneze na yeye, tuziache dhambi, acha dhambi, acha dhambi, lakini anasema tuungame lakini kuziacha ndipo panagoma. Mtu anataka niungame dhambi leo na kesho afu kesho kutwa nirudie na rudie. Hapana, Mungu anasema lazima kuwepo na niende sambamba na neno ya na tendo la kuziacha. Mungu nisamee mlevi na nini afu kesho nataka ule, hapana. Yaani okay, unaweza usifanikiwe, tuseme ukweli, tuko duniani, lazima tuseme ukweli. Unaweza usifanikiwe kuziacha dhambi mara moja. Lakini Lazima uwe katika mwelekeo wa kuziacha. Sio tunaenda tu, wewe tunaenda kwa padri amekuja, tunaenda kutubu, tunatubu alafu tunaendelea vile vile. So kwanza toba haikuwa kweli, haikuanza na maombolezo, haikuanza na masikitiko. Kile kitendo cha masikitiko moyoni. Unajua kuna watu ambao ukisoma katika sitaenda huko leo, ukisoma katika Timotheo wa kwanza. Mlango wa kwanza. Wa kwanza kwa moja pale. Anasema watu wengine unakuta kwamba nia zao zimeisha, ni kama zimechomwa kwa chuma cha moto, zimekufa. Kuna mtu ambaye kutoka akaenda na ni labda ni mwanamke ni mwanaume ameoa ameolewa. Kutoka akaenda kufanya uzinzi leo, kesho akafanya kule. Yaani haimwingii, haimpi masikitiko popote moyoni. Ndio sio? Yaani anakuwa kama moyo wako umekuwa mgumu kama tofali. Hiyo sio dalili nzuri. Huwezi katika mazingira haya. Lazima uanze na kuzijutia, na kuumia, na kusikitika. Angalia yaliyomkuta Daudi. Daudi alifanya dhambi moja mbaya, lakini alikosa amani hata kabla hajaletewa mrejesho na nabii Nathan. Alikuwa tayari analia. Ukisoma katika Zaburi ya 51 kuna Bwana, naomba kwa kweli usiniondolee furaha ya ule wokovu ulionipa. Of course alijua kwamba wokovu hauwezi kuondoka kwa sababu shampa, lakini ile furaha ya wokovu. Kwa sababu unaweza kuwa umeokoka ukatenda dhambi hazitaondoa wokovu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sema yote nitampa wokovu ni wa milele, ila zikakuondolea furaha ya wokovu na zikamuondoa Roho Mtakatifu nguvu yake. Muhuri unabaki mpaka siku ya mwisho, ila zinaondoa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiomba hakuna kinacho. Ukitaka hata mtu akwambia simama hapo utuombee, huna uwezo wa kutoa maneno yanayoonekana kwamba yanamwambia Mungu. Unakuwa unabwagika katika kuomba. Furaha ya Mungu inaondoka, furaha ya wokovu inaondoka, lakini kwa sababu Mungu alishasema kwamba nitawapa wokovu wa milele, hawezi kuondoka. Siku ukiondoka unaenda mbinguni. Ila ni kwa jinsi ambayo tunaotoka duniani kwa maumivu makubwa sana. Mtu anaweza katoka na ukimwi. Anaweza katoka na ajali. Anaweza katoka na majonzi makubwa sana. Sio kitu kidogo, sio kitu cha kucheza nacho. Sasa katika kufunga tumalizie mistari ya mwisho. Ningeweza kusema vitu vingi sana katika mistari kwa sababu ni maisha ya kila siku tunayoishi. Ni maisha yanayonigusa mimi kila siku. Mstari wa 12 tunasema ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri. Huu mstari ni maarufu sana. Watu wanapenda sana Ebeneza, Ebeneza. Magari yameandikwa Ebeneza, nyumba zimeandikwa Ebeneza. Ni Ebeneza, Ebeneza. Ni sawa, ni neno zuri. Akimaanisha nini? Akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Kumbuka huku nyuma kwenye mlango wa 4 mwishoni wakati wako wanapigwa sasa na Eli anakufa na mkwe wake naye alikufa. Unajua ile dhambi iliua wengi. Lakini akazaliwa mtoto akamwita Ikabodi. Kwamba utukufu wa Mungu umeondoka katikati yetu. Sasa hapa utukufu wa Mungu unarudi, wanatoka kwa hali ya Ikabodi mlango wa 4, wanapitia mlango wa 5 na 6 katika hali hiyo, mlango wa 7 wanarudi wanakuwa Ebeneza. Bwana yupo katikati yao, Bwana amewasaidia. Ametoka wapiga wao Wafilisti. Bwana ana furaha nao, wanachomuomba na wajibu. Na matumaini ni mengi katikati yao. Hivyo Wafilisti mstari wa 15 walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ya Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekron mpaka Gathi, na Waisraeli wakauona mpaka wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Unaona kwamba mstari huo Wafilisti waliokuwa anasema waliokuwa wamewachukua yakarudishwa. Ndio nilikuwa nasema baada ya miaka mingi sana walikuwa wameshapoteza vitu vingi, wameshapoteza miji. Unaweza kuwa umeshapoteza matumaini, unaweza kuwa umeshapoteza kazi, unaweza kuwa umeshapoteza chochote kile kwa ajili ya maisha machafu ya dhambi na nini. Baada ya miaka mingi zaidi ya 20 na nini, Mungu akairejeza yote, akalipa. Kama ilivyokuwa wakati wa nani? Wa Ayubu. Wakati wa Ayubu alipoteza kila kitu, lakini Mungu anamlipa mara mbili. Hawa watu baada ya kuwa vizuri na Mungu Vitu vyao vinarejeshwa, miji yao inarudishwa. Walichokuwa wamepoteza. Yamkini walikuwa wameiba, walikuwa wameteka mji ukiwa labda una nyumba labda 1000. Wakaenda kujenga kufikiri mji wao. Wakati unarejeshwa una nyumba labda 10,000. Wamepata faida, wamepata hasara. Umeibiwa mji wako, umetekwa ukiwa na nyumba labda 1000, labda nyumba 200. Unakuja unakuta una nyumba 5,000. Kila kitu kimeshaongezeka, kimeshaongezeka. Kwa hiyo Biblia inasema wakarejeshewa. Naomba mimi na kuombea wewe unanisikia. Na yeyote yule ambaye labda atakuja kusikia hizi habari baadaye. Mungu akupe nafasi ya kutengeneza naye, kwa sababu unajua hakuna aliye mtakatifu. Hata kama hatulewi, yamkini kuna kitu kingine kibaya tunakifanya. Kama hatufanyi uzinzi kuna kitu kingine hatufanyi. Mungu, kama kuna vitu vilikuwa vimeliwa na ni vingi, Mungu avirejeshe. Mungu avirudishe. Na Biblia inasema mara nyingi kusoma katika kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango wa pili mstari wa mwisho mwisho pale. Nafikiri wa 25 anasema nitakurejesha vile vitu vyako vyote vilikuwa vimepotea, nitavirejesha vyote. Mungu anaweza kuturejesha kila kitu. Kikubwa tu. Lakini msingi wake ni nini? Ni kutengeneza. Ni kutengeneza. Na inaonekana hawa watu wameendelea kuwa vizuri na Mungu muda wote ambao Samuel alikuwa anahudumu. Sasa unaona kwamba hili swala linatoka kuwa la watu na kuja kuwa swala la mtu. Kwa nini unasema hatusemi kwamba alikuwa vizuri nao kuanzia hapo na kuendelea? Hapana, ni kuanzia hapo mpaka muda wote alipokuwa anahudumu Samuel. Na tunaona kwamba watoto wa Samuel, sijui kwa nini, ni mlango unaofuata wa 8, watoto wa Samuel wanaanza kuwa watu wabaya. Hapo baba na kina mama tujifunze. Tutaliona, sina haja kuligusa kwa sababu hoja ni nyingi leo. Kwa hiyo za leo zina hazitoshi, yani hatuwezi kuzimaliza, tusingie hoja inayofuata, tutaikuta wiki ijayo. Anasema mstari wa 16 naye mstari wa 15 na huko na huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake, naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgal na Mispa, akawaamua Israeli mahali hapo pote, na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, mpaka ndipo anasema maana ndipo alipokuwa na nyumba yake, nako ndiko aliko waamua Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Huyu mtu kumjengea Bwana madhabahu, picha leo katika maisha ya kila siku ni kumwabudu Mungu katika kweli na roho, katika roho na kweli. Kuabudu Mungu katika ukweli wote. Na tunamuona kwamba anasema, anatumia neno, anasema akawaamua Waisraeli. Ukisoma kwenye King James anatumia neno to judge. Kwa ufupi ni kuhukumu. Akawahukumu wenye makosa na wasio na makosa. Naomba nifunge, samahani, kwa kusoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 25. Haikuwa sehemu ya somo la leo, lakini tufungie hapo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 25 kuna kitu fulani ambacho naomba, sijui kama nitapata muda siku gani kukihubiri, lakini nikiguse kidogo katika kufunga. Kwa sababu ni sehemu ya kuhukumu na kuamua watu nani mwenye makosa na nani asiye makosa. Mstari wa 25 Biblia inasema hivi. Mlango wa 25 mstari wa kwanza inasema pakiwa na mashindano. Kumbukumbu la Torati 25:1. Pakiwa na mashindano kati ya watu, wakaenda maamuzini kwenye maamuzi, na hao waamuzi wakaamua na wampe haki mwenye haki na wamhukumu na wamhukumie makosa yule mwovu. Unaona Mungu anachosema? Kama kuna mashindano ikalazimika kwenda mbele ya haki kuamua, ambayo Biblia inasema tuna jukumu la kuamua katikati hasa ya kanisa. Anasema hawa watu wajitahidi wapate mwenye kosa na wapate mwenye haki. Na kila mtu wampe mwenye haki wampe haki, mwenye kosa wampe kosa. Leo hii jamani tukubaliane kwamba hukumu nyingi zinazofanyika hasa makanisani huwa zinajitahidi kuweka mizani ya 50, kwamba huyu tunampa 50 ya ushindi na huyu tunampa 50 ya ushindi, tusije kuonekana kama huyu tumemuumiza. Ndio sio? Neno la Mungu linasema lazima. Na mara nyingi ukisikia watu wawili wanagombana, usifikiri kwamba wamegombania 50 kwa 50. Lazima kutakuwa kuna mtu mwenye kosa na ambaye hana kosa. Lakini dunia ya leo, makanisa ya leo yanachokifanya ni kusema hapana. Wewe una makosa matano, Huyu ana makosa mawili, huyu ana uzuri mawili, huyu ana uzuri matatu. Sasa mzani umelingana, mmetoka draw. Mungu anasema hicho sitaki. Na ndicho alichokifanya Samuel, kuwa na hukumu sawa bin sawia, haki ilivyo. Mwenye uovu anajulikana, asiye na uovu. Ndivyo inavyotakiwa na tujifunze kufanya hivyo. Wanaweza kaja watoto wawili wanagombana, usikilize kesi usije kusema kwamba wamelingana. Itakuwa iko kinyume. Of course inaweza kutokea kama wamelingana, lakini mara nyingi neno la Mungu linaonyesha kwamba lazima kutakuwa na mkosaji. Tutaishia hapa. Mungu tunakushukuru kwa maana fadhili zako. Asante kwa sura ya leo mlango wa 7. Mungu haikuwa kwa nguvu zetu wala hatukuamua kuhubiri sisi. Mfalme wa ajabu, tunaomba ukaendelee kutujuza mapenzi yako. Bariki kila mmoja, bariki jioni ya leo, bariki wiki hii, bariki mwezi unaomalizika mfalme wa ajabu. Mungu endelea kuturejeza yote ambayo Mungu ameliwa na madumadu na tunutu katikati ya maisha yetu. Mungu ukarejeshe na ukatuongoze Mungu katika kukurudia wewe mfalme wa ajabu katika yote tuliyokutenda. Asante Yesu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kupokea. Amen.